Tumefikia mahali pazuri katika kata ambayo ndani ya jiji letu inaangaliwa kwa macho mengi ni kata ya Olasiti. Hii ni kata ya kitaifa. Viongozi makini wako kata hii. Diwani ametoka ngazi ya taifa na kuja huku chini. Ni diwani ambaye taifa imemteua na ikamleta. Sio diwani wa kawaida, sio diwani wa mchongo huyu. Wakasema hebu tukajihakiki na sisi kule ngazi ya taifa. Wakasema tulichukue jina hili tulipeleke ngazi ya taifa ili pasiwepo na maneno maneno huku chini. Ngazi ya taifa wakasema Olasiti bila Alex haiwezekani. Kwa hiyo nafasi hii kuwashukuru wote kuanzia ngazi ya chini, kila mwanachama, raia wa kawaida, mjumbe yoyote yule wa ngazi yoyote kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia na sisi wananchi wote kwa ujumla. Niseme tu kwamba tumevunja makambi. Jana tulikaa kikao cha kuvunja makambi, sasa hivi sisi wote ni wana CCM. Tuna kwamba tunakwenda kuleta maendeleo mengine na kuibadilisha Olasiti kutoka hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. CCM oye! Tunakwenda kumalizia viporo vilivyobaki na mambo mengine ambayo tulikuwa tumekwisha anza kuyafanya. Wakasema yule aliyeanza ndiye anayetakiwa kuyamalizia kwa sababu yeye ndo anayeyajua. CCM oye! CCM oye! Hawakuhitaji turudi nyuma, na mimi nasema nitaendelea kuwa mbele kuwapigania wana Olasiti hadi damu na tone la mwisho la jasho langu litoke.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abbas Haji, ni mgombea wa udiwani kupitia CCM Levolosi. Kipekee nina furaha kwamba wajumbe wamenipendekeza, lakini na chama changu na chenyewe kimenipendekeza kwa sababu ule ulikuwa ni mchakato na baada ya mchakato wa ndani sasa tumetoka mchakato wa nje wa kiserikali. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza tumechukua fomu ya serikali, lakini tunaamini kwamba tutajaza na kurudisha, hatimaye tutaenda kuomba kura. Matarajio yetu makubwa kwamba mwaka huu kimkakati ndani ya CCM pamoja na wagombea sisi tutahakikisha kwamba tunatafuta kura za Mama Samia, lakini kura za mbunge, lakini na kura zetu zijae. Mafiga matatu haya ndio yanaweza kuleta maendeleo. Wajumbe wamenikopesha, sasa naenda kupata mkopo kwa wananchi ili ninaporudi sasa kufanya kazi nikawahudumie wote kwa pamoja. Nitakuwa diwani wa watu wote, sina wa mgongoni, sina wa tumboni. Chama ndicho kitakuwa kimeniweka pale, lakini baada ya kuteuliwa nitakuwa kama Mungu akinibariki, nitakuwa sasa rasmi wa wananchi wote na nitawahudumia hakika. Vipaumbele vyetu ndani ya kata ya Levolosi. Levolosi ni kata ambayo kijiografia iko kibiashara zaidi. Kwa hiyo tuna fursa nyingi za kibiashara ndani ya Levolosi. Lakini Levolosi ndo kata ambayo inaongoza kwa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kupitia biashara iliyokuwepo pale tunaweza tukatafuta ajira kwa vijana wetu, tunaweza tukaangalia fursa zilizopo ili kuwawezesha vijana waweze kujiendeleza, lakini kina mama, lakini na wazee pia, na mazingira yanahitajika. Mazingira msiyasahau kabisa. Mazingira ni kitu cha msingi. Tunahitaji kwamba Levolosi iwe safi ili jiji la Arusha lionekane safi. Unajua Levolosi ndio inaongoza kwa kupokea wageni wengi ndani ya jiji la Arusha.
Kwa majina naitwa Mahmud Saidi Omari, ni mgombea udiwani katika kata Unga Limited kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wote namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru chama changu na nashukuru uongozi kuanzia matawi, kata, ubalozi mpaka taifa kwa kuweza kuniamini. Matarajio yangu ni kwenda kumalizia kazi tulizozianza. Kwanza barabara ya Solongdong tunakwenda kumalizia kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.8 ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.1, lakini pia ujenzi wa jengo la ghorofa katika shule ya msingi Unga Limited ambalo lina madarasa 4 na matundu ya vyoo 11, lakini pia tunakwenda kumalizia ujenzi wa ghorofa katika shule ya sekondari Unga Limited na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Unga Limited hawajakosea kutuamini na pia chama hakijakosea kutuamini. Kwa hiyo tunaahidi kazi, tunakwenda kuchapa kazi na tunafanya haya. Kwanza tunawaomba Tumpe kura nyingi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kura zingine nyingi za kishindo tumpe Mheshimiwa na mimi mwenyewe Mahmoud Said Omari, mzee wa chocho kwa chocho.
Awamu ya pili ya kata Kimandolu tumejipanga kuwaletea wananchi maendeleo. Kuna mambo ambayo tulifanya tumeishia hapo tulipoishia, tutakwenda kuongeza zaidi na zaidi. Kazi kubwa wanayoahidi wananchi wa Kimandolu, wasubiri maendeleo ya kasi yanakuja. Kazi na utu, tunasonga mbele. Tunaamini sana serikali ya Mama Samia na kazi inaendelea. Vipaumbele vya awamu ya pili ni barabara ambayo ni miundombinu, pamoja na kwenda kutengeneza madarasa watoto wasome vizuri, maji, ili wananchi wale bata kwa kwenda mbele. Tunakwenda kutiki, tunatiki Mama Samia, tiki mbunge na mimi diwani pia tunatiki.
Jina langu naitwa Prosper Msofe, ni mgombea udiwani wa kata Daraja Mbili ambaye kwa hakika naweza kusema mimi ndio diwani. Leo nimechukua fomu kwa ajili ya fomu ya serikali kwa mujibu wa sheria. Leo nimerudisha kwenye chama, kwa hiyo niko tayari kuanza kampeni kwa ajili ya kupata kura za Mama Samia za kuogopesha na zangu za ajabu. Mimi nimefanya mengi. Kituo cha afya kilikuwa kipo leo mama analazwa, ofisi ya kata ipo, daraja la bei moja lipo, shule madarasa yamejengwa ya kutosha. Tunaendelea kurekebisha swala la lami, tunataka tupate lami kwa kuwa wananchi walishavunja, na hiyo waisubiri ndani ya miaka miwili, inshallah Mungu tusaidia tutapata.